Kwamba msimu huu Young Africans Msimu huu.
Yanga bingwa. Eh.
Ah, mzee wangu.
Mimi nakwambia
Kipi ambacho mnatamba nacho wazee wangu?
Tunatamba nacho kwa sababu tuna kikosi bora, afu tuna uwezo, afu tunapigania timu.
Mara ya kwanza mlikuwa mkizungumza na kusema Clatous Chota Chama ni mzee. Leo nataka kusikia maneno kutoka kwenu mashabiki wa Yanga Africans.
Wao ndio walisema mzee.
Eh?
Wao ndio walisema mzee, sisi hatujawahi kumuita mzee. Hata alipokuja kwetu akasema ni kilema kwamba hawezi kukimbia, lakini mpira wenyewe kwa sababu nini? Mpira ni biashara. Sehemu nani mcheza mpira ni mfanyakazi, popote pale anatumika.
Ndio.
Kwa hiyo yuko sawa tu.
Ndio. Kiwango chake mnasemaje sasa wananchi?
Kiwango chake kiko vizuri. Na yule ni mfano wa kuigwa. Umri umeenda lakini anakipiga sana.
Ndio.
Sasa amekutana na watu ambao ni hatari zaidi.
Ndio.
Yaani wale wachezaji wazuri lakini sio machachari.
Kuna namna ambavyo Simba Sports Club wanabidi wajifunze kwa Young Africans.
Ndio maana yake, kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu. Mkubwa hata kama akizeeka mpe heshima. Kwamba Yanga ni mkubwa.
Sare.
Yale mazoea kwamba si nini hiyo haipo. Sasa hivi inabidi washike adabu.
Eh?
Inabidi washike adabu, yale mazoea hatutaki. Kwa sababu nini? Sisi sio dharau, sisi ni mabingwa.
Mbona dharau sasa zimeanza?
Wafikiria sisi tumetoka mbali Mwanza kuja mpaka huku, tunajua tulichofuata nini. Hata hivyo washukuru Mungu, wakaona kufa tumekosa goli mbili za wazi.
Ndio.